Umetutania hapo, umetuchanganya. Nikajua semaji ndio linaondoka na likosa hii.
Anaondokaje na kuacha Latifa?
Nusu nilie, umeona hapa nilivyoinama? Ipagaa.
Au naondoke ulie kidogo?
Ah, ah.
Nilikuwa nashtua.
Umeshtua.
Maswali tafadhali.
Hongera kwa ushindi. Yamefungwa magoli mengi sana leo hii, lakini kwanza tuanze na performance ya klabu ya Simba, namna ambavyo umeishuhudia ikiondoka na alama zote tatu.
Ya, kusema kweli we are very happy today kwa aina ya ushindi ambao tumeipata, ushindi wa magoli matatu, alama tatu. Sisi Simba Sports Club tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wamefanya kazi iliyotukuka na hatimaye wametusaidia kupata na kuweka heshima mjini kwa kufunga magoli matatu safi kabisa na kuchukua alama zetu tatu. Inawezekana kuna mtu akabeza ushindi huu kwa sababu Fountain alionekana kama ni mfu anayetembea, lakini kwenye football timu ikiwa na changamoto kama hizo huwa inacheza kwa umakini sana. Hii leo Fountain Gate pamoja na changamoto zao zote, lakini wale wale wachache waliokuwepo, kila mmoja amecheza kwa 100%, yani ame give it all, ametoa kila alichokuwa nacho, na hapo ikapelekea mechi kuwa ngumu, na wao hawakuwa na kazi kubwa leo zaidi ya kulinda tu heshima yao, tusiwafanye vibaya sana. Kwa hiyo yes, wamefanikiwa kwa sababu pengine ungetegemea kufungwa magoli mengi zaidi, lakini football haiko hivyo, na wao walikuwa na mpango kazi wao wa kuzuia, imewasaidia.
Na wanasema wamefanikiwa kwa asilimia 100.
Sisi magoli matatu ambayo tumewafunga tunafurahi sana na tunajivunia sana kazi kubwa ambayo vijana wetu wamefanya, na magoli yale matatu ukiangalia goli moja baada ya jingine lina maana kubwa sana kwa upande wetu. Kwanza, goli la kwanza la Rushine De Reuck limetufurahisha sana kwa sababu limetukumbusha msimu uliopita. Msimu uliopita kwenye mechi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC dhidi ya hawa hawa Fountain Gate, aliyefunga goli la kwanza msimu uliopita ni Che Malone Fondoh ambaye alikuwa ni beki wetu namba 5. Mwaka huu ni vivyo hivyo, aliyefunga goli la kwanza la Simba Sports Club ni Rushine De Reuck. Ni jambo la kufurahisha kuona mabeki wetu wakati wana uwezo pia wa kufunga. Hii ni faraja kubwa kwamba Rushine ukiachilia mbali kazi kubwa ya kuweza kuzuia, lakini tunaposhambulia namba ya washambuliaji inaongezeka na Rushine ameongezeka hapo kwenye eneo la ushambulizi. Tumeona heda yake haikuwa na wasiwasi hata kidogo. Dada, mbona umenuna mno? Tabasamu kidogo. Anaitwa Jojo. Jojo, relax. Yani umenuna kama vile una nani, yani sijui unaelewa eh? Haya ni maisha mamangu. Relax. Kamata mic ukiwa umerelax. Ukichoka unashusha mikono kidogo narudi ukiwa umeenjoy. Furahia kunihoji mama, sawa eh? Usiogope, usiogope. Kwa hiyo inatia matumaini kuona kwamba anafanya kazi yake ya msingi ya kulinda. Akitoka hapo anakuja kwenye kazi nyingine ya ziada ya kushambulia. Tumefurahi sana goli lake, mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya NBC anafunga goli lake la kwanza ligi kuu ya NBC, ni jambo la fahari kweli kweli. Lakini sasa maana yake ni kwamba tunapokuwa na mipira iliyokufa, tunapokwenda kushambulia, unakuwa na uhakika kwamba asipofunga Soa atafunga Rushine, asipofunga Rushine atafunga Selemani Mwalimu, asipofunga Selemani Mwalimu atafunga Kantu. Kwa hiyo mnakuwa na variety kwenye eneo la ushambuliaji. Hilo ni jambo la kutufariji kweli kweli wana Simba, ndio maana tumefurahi sana sana. Lakini goli la Jean Charles Ahoua nalo limetufurahisha kwa sababu kiwango cha Jean Charles Ahoua kimeendelea kuwa kile kile cha ubora kutoka msimu uliopita. Na leo Jean Charles Ahoua amefanya mambo matatu makubwa. Kwanza ametoa assist kwa Rushine De Reuck, pili amefunga, tatu amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Ni mambo makubwa ndani ya mechi moja. Lakini kama haitoshi, kinachotufurahisha ni kwamba kiwango cha Jean Charles Ahoua kimeendelea kuwa kile kile. Ukisikia mtu anajitunza, basi ndio Jean Charles Ahoua ana uwezo wa kujitunza, kiwango chake hakiporomoki. Ni jambo la kutia faraja. Maana yake ni kwamba msimu huu tutaendelea tena kufurahia asisti za Ahoua, Tutaendelea tena kufurahia magoli ya Ahoua msimu huu. Kwa hiyo burudani na raha za Ahoua zitaendelea ndani ya Simba Sports Club. Ni jambo la kutia faraja. Bana mzee, umevaa jezi ya zamani kwa nini? Vaa jezi mpya. Hizi ziweke kumbukumbu. Au sio bwana? Na wewe umevaa jezi mpya ya zamani. Vaeni jezi mpya wanangu, au sio bwana? Afu sio fake. Amna yenyewe ila ya zamani. Tuvae mpya wanangu, au sio bwana? Wewe hapa unyama. Wewe unyama. Mechi ya Simba unavaa jezi ya Simba, sio ya Arsenal. Sijui umeelewa eh? Kila mtu avae jezi ya timu yake. Jezi ya Simba unavaa jezi ya mechi ya Simba unavaa jezi ya Simba, sio ya Arsenal. Mimi mwenyewe Arsenal. Lakini mechi ya Simba navaa jezi ya usichanganye nyekundu kwa nyekundu. Kila mtu ana nyekundu yake. Au si mwanangu eh? Kwa hiyo kwa Jean Charles Ahoua tumefurahi pakubwa. Ameendeleza ubora wake. Lakini goli la Jonathan Sowah kusema kweli limetukata kiu kweli kweli. Binafsi nimefurahi sana Jonathan Sowah. Usajili wake haukuwa mwepesi, ulikuwa na vuta ni kuvute za hapa na pale, lakini bado kuna watu walidhihaki mchezaji wa Dezo, mchezaji wa Bule, mchezaji mara nidhamu, discipline, maneno yalikuwa lukuki. Kwa hiyo nilihitaji sana personally Sowah afunge ili awazibe midomo watu, na leo amefanya unyama sana, amefunga goli, ameshangilia.
Na ameshangilia
Na kwa nini tunataka Sowah afunge? Kwa sababu Sowah ni mshambuliaji kinara wa Simba Sports Club. Unapokuwa na mshambuliaji kinara wa timu yako, ndio anatakiwa kuongoza kwenye kufunga. Hii inampa confidence, lakini kama haitoshi, nyinyi mnakuwa mna uhakika kwamba mechi hii fulani atafanya ukatili wake. Kwa hiyo tumefurahi kuona Sowah amefunga hii leo goli lake la kwanza akiwa na Simba Sports Club, na tunaamini goli hili litaleta magoli mengi zaidi. Na mimi kila nikiangalia msimu huu si chini ya magoli 50 Simba Sports Club utafunga, ama magoli 100 msimu huu nakwambia.
kwa namna ambavyo speed imeanza magoli.
Kwa 100 tunafunga vizuri tu, na naamini mfungaji bora wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne watakuwa ni Simba Sports Club. Hapo bado Selemani Mwalimu hajafungua turbo. Yes, naye akipata nafasi atafanya unyama. Kwa hiyo ni mechi ambayo kusema kweli wana Simba hii leo tumeenjoy pakubwa sana. Kila ambacho tulitaka kifanyike kimefanyika. Timu kucheza vizuri imecheza. Watu wetu muhimu kufunga wamefunga. Unataka nini tena zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu? Swali jingine
Semaji, nimesikia pale mara baada ya Jean Charles Ahoua kufunga goli, mashabiki walisimama na kuanza kuimba MVP MVP. Ile inamaanisha nini?
ni MVP kweli. Kwa takwimu za msimu uliopita ambapo tuzo zitafanyika mwezi wa 12 insha Allah. Hakuna mchezaji anayefikia takwimu za Jean Charles Ahoua. Anafunga, ana asisti na amekuwa bora sana.